Kama nilivyokuambia, tumesogea mpaka sehemu ambapo mashabiki wapo, na nipo na Mwaketelimo. Mambo vipi?
Safi, naitwa Justin Joel Mwakitalima kutoka tawi bora la Wekundu wa Terminal.
Tumeona nilikufuatia sana katika mitandao ya kijamii, ulikuwa unasema kwamba unaomba Simba kama ingepatikana nafasi mngekuja uwanjani.
Ndio. Ndio.
Sasa zimeweza kutoka nafasi 200 na mashabiki tumeona mmejitokeza kwa wingi, lakini jicho langu linavyotupa naona wekundu wa Terminal, naona mpira pesa. Hizi tiketi vipi? Zimetoka kuna baadhi ya watu au mashabiki wote?
Labda niseme kwanza ni ushukuru uongozi wa klabu ya Simba. Wametuthamini, wamejua thamani yetu. Wamesema mashabiki 200, lakini uongozi wa Simba kutokana na thamani yetu wakaona ni bora watupe tiketi kidogo tu tugawane riziki. Kwa hiyo katika tiketi walizotupa kwamba tuingie uwanjani, tukaitana baadhi ya matawi, tukachomoa wawili watatu, wawili watatu, tukatengeneza kitu cha pamoja. Kwa hiyo leo tumeungana ndani ya matawi ya kutosha. Wako Mpira Pesa, alafu wapo Mpira na Maendeleo na Wekundu wa Terminal. Kwa hiyo tumeungana kwa pamoja tukatengeneza kitu kimoja ambacho leo tutatoa burudani kwa kuwawakilisha Watanzania kwa ajili ya hamasa. Wachezaji wetu wamezoea hamasa, bila hamasa haiwezekani. Sasa leo tunawawakilisha Watanzania wote hamasa. Kwa hiyo sisi hapa leo tutakipiga mwanzo mwisho, kitalia mwanzo mwisho. Ndio maana tunasema wacha inyeshe tuone panapovuja. Sisi leo tunatafuta pointi 3. Dua letu pointi 3. Tukizipata 3 basi hayo mengine majali ya Mwenyezi Mungu tutawasubiri vita hapa nyumbani.
Okay. Iki Kigoma unavyokiona kitaweza kuamsha, kuweza kuwapagaisha Al Merrikh na kuweza kupoteza.
Yaani Kigoma hichi hatari nusu na robo. Kigoma hichi kinapigwa, yani mtakisikia wenyewe waandishi. Nadhani mpo. Leo nadhani mpo watu wana morali kama walivyo wachezaji wa Simba, na sisi hawa watu wana morali ya Kigoma balaa. Na unajua hichi Kigoma kinakaga kule maeneo yale maeneo yetu na mnavijua vigoma vyetu.
Iki Kigoma ndo kinakaga kule upande wa kule wa Terminal.
Na Kigoma hichi kingine kinakaga kule pembeni kule tunaita jukwaa la Urusi. Kwa hiyo mimi naona tuombe tu mashabiki wa Simba huko nje walipo waendelee kuisupport Simba yao, wakae kwenye vibanda umiza. Naamini leo tunatoboa. Tuna goli zetu hizi, tuna pointi zetu hizi. Tuna goli zetu hizi, tuna pointi zetu hizi. Piga ua garagaza, Merrikh hatoki hapo. Kwa hiyo leo tuombe burudani ya mpira wataiona Watanzania, tuko pamoja.
Unapoisikia hiyo nyimbo unasikia nini kichwani kwako?
Yaani hiyo nyimbo ikipigwa najua tu ndio furaha ya ushindi. Najua Simba sasa hapa leo mnyama anamtafuna mtu mchana kweupe. Mnyama yani leo ndio anawinda. Hata ukienda mbugani, hii ndio mida ya mnyama kuwinda, saa 8, saa 9. Mnyama ndio anafanya yake. Kwa hiyo leo mnyama anafanya yake mapema sana. Kwa hiyo Watanzania, Afrika wanaiangalia Simba kwa sababu ndio klabu bora sasa hivi. Unajua kumfunga Mwarabu usifanye masiala, watu wanahangaika, lakini Simba imetoboa. Tumempiga Ahly, tumepiga Vita. Sawa, sasa tunamwangalia Merrikh leo. Akifa tu Merrikh leo, sisi burudani, shangwe burudani.
Bana mimi nikushukuru, nenda kutafuta.
Asante, tukaribishane. Ila ninakwambia tu leo, pointi 3, goli zetu 2. Merrikh anakufa. Watake wasitake. Sisi leo tunachukua pointi zetu 3, tunasonga mbele. Ndio maana ya kuwa na ubora wa klabu. Sisi tunatamani tuendelee kuwa tunacheza kila siku. Yaani kila mwaka tu tunashiriki. Kwa hiyo tukitoka hapa tunakwenda tena kung'ang'ania, tunataka ubingwa tena. Tunabeba ubingwa. Unajua ukishaanza kula biriani utatamani uone unaendelea kula biriani kila siku. Lakini ukizoea kula bagia, ukizoea kula maandazi utakuwa kula maandazi. Lakini ukizoea kula biriani, leo utakula biriani ya kuku, kesho utakula biriani ya ngamia, kesho kutwa utakula biriani ya ng'ombe. Leo tunakula biriani ya shalma.
Ya Shalma.
Leo tunakula biriani ya shalma. Biriani zimetofautiana. Unajua biriani ya shalma ukiangalia ule ubwabwa wake una rangi rangi nyingi, nyekundu, blue, kijani, yani utamu. Hebu tuwaite wana Simba. Karibuni, njoni muone leo. Njoni muone biriani ya shalma leo.
Poa poa.
Haina shida.